Naam, live kutokea Benjamin Mkapa, wachezaji wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi mafupi kwa ajili ya kujiweka mwili sawa, na baadaye wataendelea na mazoezi yao kuhusu siku yao ya kesho ya Simba Day, na tukimuona surprise kubwa sana ambayo imeweza kujitokeza kumuona Kibu Denis Prosper akiwa amejiunga na klabu ya Simba, ikiwa kulikuwa kuna gumzo kubwa sana ambalo lilikuwa linatokea la sakata lake kwamba kuna timu ilikuwa ya Norway ilikuwa inamhitaji. Sasa leo Simba wamemrudisha, wana kitu kingine cha kutuonyesha. Kama unavyomuona hapo Kibu Denis Prosper ameweza kurudi mazoezini baada ya muda mrefu sana na tetesi kubwa, na tukuweza kumuona Misri kule na timu yake Ismailia, lakini leo amerudi Tanzania baada ya kusikia kwamba taarifa zilikuwa zimekuja kwamba amesharudi Tanzania, na kweli tumemuona Kibu Denis Prosper akiwa ameungana na mwenzake katika mazoezi yake ya hapa Benjamin Mkapa. Nadhani kama mnavyoweza kuwaona wachezaji wengine wote ambao kamili wametimia, lakini hajaonekana Aishi Manula katika upande wa golikipa. Kwa sakata la Aishi Manula hatujajua mwisho wake, lakini la Kibu Denis kama tulivyopata taarifa kwamba limekanseliwa na ameweza kurudi mazoezini, na kama hapo unavyoweza kuona kabla ya mazoezi timu inaanza na dua. Lazima tuanze na dua ili kuweza kuendeleza mazoezi ambayo wanaweza kuendelea, na kama unavyoweza kuona kabineti ya wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi likiwa linafanya dua katika kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya APR na siku yao wa kuwatambulisha rasmi wachezaji wote ambao wanaitumikia timu ya Simba hapa Simba Msimbazi. Kwa hiyo tupo Benjamin Mkapa kukuletea matangazo ya live ambao unaweza kuyaona hapa kwamba Simba wapo katika mazoezi mafupi ya kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya APR. Nadhani kama unavyoweza kuona setup ambazo ameweza kuzipanga kocha Fadlu Davids. Kama unavyoweza kuona ni kocha ambaye ana mbinu sana na ana mazoezi mazuri sana na makali na mazuri kwa wachezaji. Lakini tukija katika upande wa golikipa, kama unavyoweza kuona magolikipa wote na golikipa Oroya Kamara tunaweza kumuona hapo wakiwa wanafanya tizi la kufa mtu kuelekea. Bwana, nisikukatishe uondo uweze kuwaona magolikipa hawa na mazoezi yao ambayo wanaendelea hapa Benjamin Mkapa muda huu.
Umeweza kushuhudia namna ambavyo shughuli hii mtazamaji, utaendelea kupata vitu vizuri kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo usitoke.
Turudi tuangalie
Nadhani kama unavyoweza kuona mambo yanaendelea kupambwa, yanazidi kupambwa kweli kweli Benjamin Mkapa kuelekea siku hiyo ya kesho dhidi ya APR ya nchini Uganda. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapa watu ni wengi wamekuja kushuhudia, waandishi ni wengi wamekuja kushuhudia la wachezaji wakiwa wanapasha misuli moto, kama unavyoweza kumuona Mohamed Hussein pamoja na Augustine Okejepha wakiwa wanafanya mazoezi mafupi kuelekea katika mchezo wao wa kesho. Usitoke ndani ya chaneli hii na usisite kusubscribe chaneli yako hii ya One Touch TV, utakuwa umetisha zaidi. Neno lako ni vipi kuhusu Kibu Denis kurudi mazoezini akiungana na timu yake, na je, kocha Fadlu Davids atampa kipaumbele kumpa kwamba yeye ni chaguo la kwanza kuendelea katika mashindano haya? Hapa kama unavyoweza kuona tupo Benjamin Mkapa. Bwana, usitoke bila kusubscribe na kuacha komenti yako, utakuwa umetisha zaidi. Endelea na uondo huo.
Kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho Simba Day.
Mtazamaji wa mazoezi ya klabu ya Simba ikiwa kwenye mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kesho.
Yule pale.
Kule kwenye nani? Rudi mwisho wa nani? Rudi, rudi, rudi. Bro.
Sija kwenye pichi ndio maana
Mpaka mwisho. Yaani mwisho. Rudi. Yale kama vitu rudi huku.
Nyie mlioko mbele.
Nini hivi?
Huku ni magolikipa wakifanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Hapa ndio itakuwa siku ya Simba Day kama unavyomuona hapo golikipa wa Simba wote wako pale kufanya mazoezi hayo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ama kuzoea uwanja kabla ya mchezo wa siku ya kesho utatambulishwa wachezaji. Endelea kufuatilia hii ni Shime TV, wewe ni Mwandishi.
Hivi
Kweli.